Sijasimama hapa kwamba ninatoa mawaidha, nimesimama hapa kuzindua kitu kimoja muhimu, nayo ni kwamba naona watu wote wanamtizama bwana harusi anasoma hiyo kasida na wanastaajabu. Hatukupata kuona bwana harusi anasoma kasida. Nataka kusema hii inatokana na nini hata huyu akasoma kasida yeye mwenyewe? Hii inatokana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya Mtume inasema, ikhtaru linutafikum fa inna al-irqa dassas. Ndio ilomfanya huyu akasoma kasida. Sasa huyu anatokea wapi? Ile ikhtaru linutafikum fa inna al-irqa dassas, wale wanaozijua hizi hadithi na Kiarabu wanajua, washafahamu. Sisi tusojua tunaambizana hivi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mnapotaka kuoa chagueni mnaoa wapi, kwa sababu ile mishipa ya damu inakwenda ukoo na ukoo. Hata kama kuna kuja wajukuu huko, kama huku mababu na mababu walikuwa watu wa kheri, lazima ndani yake atapatikana mmoja atakwenda mwenendo wale mababu zake. Sasa ninachotaka kusema, ilipofika mwaka 601 wa Alhijra, zilitoka jahazi 7 katika nchi ya Oman wanaelekea upande wa Afrika Mashariki. Katika ule mwaka 601 wa Alhijra, wakenda wale na jahazi zao 7, pakavuma upepo kabla hawajaimaliza pwani ya Oman, pakavuma upepo, ikabidi watulize safari kwanza. Wakapiga kambi kwenye mlima unaitwa Riami. Wakagaika mafungu mawili. Wale watu waliotoka huko Oman walikuwa kabila yao Nabhani, ndo kabila ya huyu bwana harusi. Na pale walipofika kwenye mlima, kundi likakaa kujificha na dhoruba. Mlima ule unaitwa Riami, kundi lilokaa pale wakaitwa kabila yao Riami. Kisha ilipotulia dhoruba zile, wakaanza safari, wanakujia upande wa Afrika Mashariki. Walikuwa wanaongozwa na kiongozi wao wakaitwa Suleiman bin Suleiman ibn al-Muzaffar an-Nabhani. Wakaja na jahazi zao 7 mpaka wakafika katika kisiwa cha Pate na Lamu. Walipoishi na watu pale kwa vizuri, wakamchagua Suleiman bin Suleiman ibn al-Muzaffar an-Nabhani kuwa mfalme wa mwanzo katika visiwa vya Pate na Lamu. Kwa hivyo wale wakaanza kuoana na kuchaguana. Sasa katika kufata ile uchaguzi wa kuchagua mke katika makabila ya Nabhani, inakwenda taathira yake kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba inaathir vile walivyokuwa wale. Ukenda ukioa pahala, basi inaathir mpaka inafika miaka mingi wanazaliwa watu mfano wa wale. Ndo huyu kazaliwa kutokana na watu wa kabila An-Nabhani, anatokana na huyo Suleiman bin Suleiman ibn al-Muzaffar An-Nabhani, naye kawa shujaa kweli kweli katika harusi yake, kasida anaisoma mwenyewe kwa ukakamavu. Zidi kufanya hivyo, uwatie nguvu vijana waoe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.